Katika imani ashinde majaribu, utafanikiwa.
Besti na yeye yuko sawa.
Uishi utakatifu ndiyo muhimu, utafanikiwa.
Namna hiyo. Amina. Wow, jamani makofi na vigelegele. Yes. Namna hiyo.
Ila Mungu akatupatia.
Asante sana studio. Jamani makofi na vigelegele kwao. Tugeuke sasa kwa wageni waalikwa. Yes. Taratibu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Naijua hiyo. Bila kupoteza muda sasa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tayari yule ambaye ameenda kutafutwa sasa ametufikia hapa. Niombe sasa biharusi mtarajiwa utamtambulisha kwa wageni waalikwa, ikikupendeza utamtambulisha pia besti yako. Karibu besti hadi la.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimia katika jina la Yesu.
Milele amina.
Wakubwa wote shikamoni.
Marahaba, jambo binti yetu.
Karibuni katika usiku huu. Nimepewa nafasi ya utambulisho.
Karibu.
Kwanza kabisa napenda kumtambulisha kwenu kipenzi cha moyo wangu,
Ndio. Jamani.
rafiki yangu wa ukweli,
Sawa.
my soulmate,
Nyie mnacheka mmeelewa? My soulmate. Hivyo hivyo my soulmate. Hivyo hivyo. Maego tugende.
na pia ni mume wangu mtarajiwa, anaitwa Baraka Jackson Mwai.
Jamani.
Naombeni wapungie mkono.
Apigie mkono. Mwamba huyo hapa. Wewe.
Pili, napenda kumtambulisha besti yangu, anaitwa Nia ya Mungu. Naombeni wapungie mkono.
Katika best. Katika best. Hi. Yeah.
Asanteni.
Makofi na vigelegele tafadhali. Yes. Jamani, raha sio raha. Bila kupoteza muda sasa tayari umeshatambulisha mume wako mtarajiwa, handsome boy. Jamani, ni mzuri sio mzuri? Ukweli tuseme. Bwana, mmebarikiwa nyote. Yaani kama vile mnataka kufanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele katika amina.
Mume wangu mtarajiwa, napenda kukutambulisha kwako mama yangu kipenzi.
Yes.
Nampenda sana, naomba asimame awapungie mkono.
Amen. Kuna mtu nampenda sana na kuna mtu wa moyoni.
Mimi ninayo machache juu ya mwanangu.
Ndio.
Mwanangu, leo umekuwa na kutakia baraka. Mungu awe na wewe katika maisha yako yote, akupe watoto wa kiume na wa kike wakazaliwe kwako, hata mapacha ukawazae.
Wote. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimezaa mabinti wanne, sasa nimepata mtoto wa tano wa kiume. Mwanangu, karibu sana, karibu sana.
Wow. Wow.
Nawatakia baraka wanangu sana. Mungu awabariki sana katika maisha yenu. Mwanangu, nadhani kule wapo ndugu kama ulivyoniheshimu, hata huko nadhani yuko baba na pia yuko mama na ndugu wengine. Waheshimu bila kubagua cheo cha mtu au hali ya mtu. Wapende wote kama ilivyotupenda sisi familia yote hapa. Ndiyo maana usiku huu tuko mbele za Mungu na mbele za watu wote walioko mahali hapa, ni kwa ajili yako. Kwa upendo huo, hata huko unakoenda ukawaheshimu na ukamheshimu Mungu katika maisha yako yote. Usimwache Mungu, naye atakuwa pamoja na wewe. Amen.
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 Ah, jamani makofi na vigelegele kwa mama. Amesema hajasema? Ameronga hajaronga? Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumpa zawadi mume wangu mtarajiwa.
Amen.
Mume wangu mtarajiwa, naomba upokee zawadi hii ya Biblia.
Yes.
Mume wangu mtarajiwa, naomba Tulishike sana neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio msingi wa maisha yetu.
Wow.
Tusimwache Mungu. Tukalishike sana neno la Mungu.
Amen. Jamani, makofi na vigelegele. Amen. Amina. Amina.
Pia napenda kukupa zawadi ya saa.
Ya saa.
Naomba tuheshimu muda. Muda ni mali.
Ndio.
Wakati wa kula tule.
Yes.
Wakati wa kazini twende kazini.
Kazini.
Wakati wa kanisani tuwahi kanisani.
Wakati wa mpira tuende kwenye mpira.
Wakati
Hatujali muda. Tunazungumzia habari ya nini? Ya muda.
Kila kitu tufanye kwa wakati. Na Mungu atubariki.
Amen.
Amen.
Amina. Makofi na vigelegele kwa. Yes.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii njema.
Kabisa.
Moja kwa moja naomba nimtambulishe kwenu wazazi wangu. Mke wangu mtarajiwa, nimpendaye kwa moyo wa dhati.
Yes. Wow. Wow.
Anaitwa Angel Ramadhani Heguye Kakuze au Shakira.
Hadi jina la ukoo umekariri leo leo. Makofi na vigelegele kwake bwana harusi mtarajiwa. Asante.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Naomba nimtambulishe kwenu rafiki yangu sana tangu sekondari, tumeenda chuo kimoja na tukafanya kazi moja halmashauri ya wilaya Kasulu, na sasa yuko mjini lakini mimi kaniacha kijijini Kasulu. Anaitwa Nuru Bagoe. Karibu.
Makofi na vigelegele kwake. Yuko single au tayari?
Muulize.
Tayari. Tuendelee.
Amesema hayuko single.
Amina.
Okay. Mke wangu mtarajiwa, naomba nikupeleke nyumbani. Baba yangu na mama yangu, Mr. and Mrs. Jackson Bibia Mwai. Naomba msimame.
Wow. Safi kabisa wazazi.
Mke wangu mtarajiwa, hawa ni baba na mama yangu, pia ni baba na mama yangu. Karibu sana.
Amina.
Asante mama. Pia naomba nimtambulishe kwenu shangazi yangu Mama Higita. Karibu.
Shangazi, makofi na vigelegele kwake. Yes.
Pia naomba nimtambulishe kwa nafasi ya kipekee sana kaka yangu Justus Jackson Mwai akiwa na mkewe. Karibuni.
Furahi kukuona.
Pia naomba nimtambulishe dada yangu mkubwa Janet Jackson Mwai. Karibu.
Janet. Wow. Asante.
Pia naomba nimtambulishe dada yangu anayefuata anaitwa Rehema Jackson Mwai akiwa pamoja na mume wake Mr.
Rehema.
Cosmas Mpongo.
Wow.
Karibuni.
Wow. Asante sana.
Naomba nimtambulishe kwenu mama yangu mkubwa aliyoko hapa.
Mama mkubwa. Asante.
Naomba nimtambulishe kwenu mdogo wangu anayenifuata mimi anaitwa Mary Jackson Mwai. Karibu.
Mary. Asante.
Naomba nimtambulishe kwenu mdogo wangu wa mwisho ambaye kapambana sana kwa ajili yangu, Fanuel Jackson Mwai. Karibu.
Wow. Wa mwisho Buchiro.
Pia kwa nafasi ya mwisho nimtambulishe shemeji yangu, shemeji wa familia. Karibu mama.
Wow. Asante sana shemeji.
Pia naomba nimtambulishe jirani yetu ambaye ni baba kwangu pia, kwa sababu tumeishi naye kwa muda mrefu sana kama ndugu na kama jirani. Mzee Kahisha, karibu.
Jamani, makofi na vigelegele kwake.
Yes.
Shangazi yangu Mama Moshi, sijakusahau. Karibu tusalimie.
Asante sana. Wow.
Pia kwa nafasi ya mwisho naomba nimtambulishe mtoto wa mdogo wangu ambaye ni anko wangu. Wako wawili lakini mmoja bado mdogo sana. Huyu aliyoko hapa, Ailani.
Wow. Asante sana Ailani, tumefurahi kumuona.
Asante sana. Pia naomba niwatambulishe baadhi ya rafiki zangu nimeona hapa. Japo sio sherehe yao lakini karibuni wote. Dr. Mkemwa nakuona, karibu sana.
Wow, marafiki asante sana. Yes. Na imani tumemaliza utambulisho.
Asante sana.
Bado. Nani mwingine bado? Wifi kama wifi. Ha? Tayari alishamtambulisha. Si sawa? Ni sherehe yetu si sawa? Amina. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Yes. Bila kupoteza muda sasa niombe bi harusi mtarajiwa umpeleke bwana harusi mtarajiwa akaketi kwenye viti ambavyo vimeandaliwa special kwa ajili yake yeye na besti yake. Wakati huo tunasogea hapa kwenye meza ya keki, na wakati huo bidada Salma anakuwa anasogea hapa kwa ajili ya utaratibu wa keki. Studio, tafadhali naomba wapeleke.